Haina shida ndugu yangu. Mimi nadhani niishie hapa, ila nikuseme tu ukweli, yale mambo yote ambayo ulikuwa unaniambia hakuna kitu chochote ambacho nilikuwa nafahamu. Tena kuna yule Abi yule alishai kuniambiaga kabisa, akanisimulia na nini.
Abi yule mweupe mweupe yule. Ah, kwa kweli na nilikuwa na shida, nakumbuka hata mwenyewe nilimuelezea.
Nikawa nasema nikamkataa. Nikasema hii nikasema hiyo ni nini sasa? Inawezekana vipi? Nikawa nimemkataa. Unaona? Kumbe mwanangu ni ukweli?
Ni ukweli.
Ikawa ni ukweli.
Yaani unisamehe sana kwa sababu hata mimi mwenyewe ndo nimejichanganya kabisa, hata pale nilihama sikukwambia.
Sema yenyewe haina shida kwa sababu umeshanipatia pesa yangu na nini. Hayo mambo mengine yataishi. Mimi nikutie mtu moyo, ama mambo ni ya kawaida, ni ya binadamu.
Ya.
Kila mtu anakuwa na changamoto. Lakini mimi ninavyojua kila lenye mwanzo lazima liwe na mwisho, si ndio?
Ndiyo na mwisho ya.
Kwa hiyo mimi nahisi mambo yatakuwa fresh.
Na nashukuru sana.
Haina shida mwanangu.
Na nashukuru mno.
Haina problem.
Mno. Basi tazidi kuwa tunawasiliana.
Haina shida. Moja siku nyingine tu basi.
Ah. Ah, pamoja.
Najua umeagizwa na Malkia kwa ajili ya kazi, ila kwa nini tumwangamize mwanadamu asiyekuwa na hatia?
Kumbuka kiapo chako ulichoapa mbele ya Malkia kuwa utaifanya kazi yake vizuri, lakini mpaka sasa haujaleta majibu mazuri. Sasa kaniagiza yeye mwenyewe nije nifanye kazi hiyo kwa mikono yangu mwenyewe. Sasa nitakuhakikishia hiyo kazi nitaifanya kwa usahihi mpaka utashangaa.
Una uhakika utaifanya hiyo kazi kwa wakati?
Na sio kwa wakati tu, nitaifanya kwa muda mfupi sana mpaka utashangaa.
Basi sawa, tutaona.
Tutaona.
Kaka, habari?
Salama, habari za wewe?
Salama za kwako?
Nzuri. Mbona kama nakukumbuka?
Mimi?
Eh, ndio wewe.
Ah, hapana, mi sina ndugu yoyote huku mjini.
Ya. Kuna siku tumekutana barabarani. Ile siku ulikuwa katika hali mbaya kidogo, uliniambia kwamba umeibiwa mkoba na ndio mara yako ya kwanza kufika mjini.
Ah, nimekukumbuka. Wewe si ndio uliyenielekeza niende
Ehe, nikakuelekeza sehemu uelekee.
Mm.
Ah, kaa kwanza, karibu.
Asante.
Karibu. Niambie, hali vipi?
Hivyo hivyo tu kakaangu, hali mbaya. Natangatanga kwa kulala, nalala majalalani, madukani, hivyo hivyo.
Uliniambia kwamba umetoka kijijini.
Ndio.
Na mjini umekuja kufanya nini?
Mjini nimekuja kumtafuta mdogo wangu.
Mdogo wako.
Ndio.
Huyo mdogo wako yupoje?
Mdogo wangu ni mweupe, Alafu mfupi kidogo, hajasuka amenyoa. Saizi ya kati tu, si mwembamba sana wala mnene.
Sawa. Unajua bwana, hapa mjini kuna watu wengi sana. Na kama ulivyoniambia hivyo umetoka kijijini. Bila shaka huna hata mawasiliano na yeye, si ndio hivyo?
Ndiyo kakaangu.
Mimi nikushauri kitu kimoja. Watu wengi wanaokuja hapa mjini, wanaotokea vijijini, wengi sana wakifikaga huku, wengi sana wao wanaharibikiwa. Unaona? Mimi nikutie moyo tu, mdogo wako utampata. Ila sasa inabidi tu urudi kijijini, kwa sababu kama amekuja huku mjini huenda akawa salama na atarudi tu kijijini. Unaona? Lakini ukisema uendelee kumtafuta hivyo na nini, utajikuta yani maisha yako yanaharibika.
Mimi nimetoka kijiji kimoja kinaitwa Sanga.
Kijiji kinachoitwa Sanga.
Ndiyo, kwani unakifahamu?
Ya, nakifahamu. Maana hata wiki mbili zilizopita nyuma nilikuwa pale. Kuna familia moja ya mzee Kimbao, sijui kama utakuwa unamfahamu.
Kimbau? Ndio namfahamu huyo mzee. Ni nani kwako?
Asante Mungu. Kwenye familia yule mzee kuna binti mmoja anaitwa Maimuna.
Maimuna? Maskini wa Mungu, Maimuna.
Maskini wa Mungu nini tena? Kwani kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Wiki moja kabla sijatoka kijijini, Maimuna alifariki.
Maimuna alifariki? Maimuna wangu mimi? Na kwa nini hawakunipigia simu?
Kuna kijana anaitwa James. Walijaribu kumpigia simu lakini hakupatikana.
Unaweza kunipeleka kijijini angalau nikaone tu kaburi lake sehemu alipomzika.
Sawa, haina shida kama unataka.
Maimuna. Maimuna wangu mimi ameniacha. Maimuna. Maimuna. Moyo unaniuma, moyo unaniuma dada.
Sawa basi, nyanyuka tuondoke.
Kwa nini shida ni zangu mimi kila siku? Maimuna.
Nyanyuka basi tuondoke. Tayari umeshalala, nyanyuka tuondoke.
Maimuna. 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 Kwa nini shida ni zangu mimi kila siku?